Kusema sasa sisi hiki ambacho tuko nacho inawezekana ikawa ni hisia za upendo na ni bora tukaziendeleza.
Yeah. Yetu ni tofauti kidogo. So tulianza na muziki kama vile amesema.
Yes.
Okay.
Alikuwa anatafuta band ya free.
Mm.
Mtu ambaye anaweza mchezea keyboard na asimlipishe.
Sikuwa na kakitu.
So nikaanza kumchezea and then kidogo kidogo hivi akaona ni kama niko na potential ya kuimba.
Mhm.
Akaamua kunifunza kuimba.
Okay.
Then akaniuliza kama ni join band yake. Nika join. Alafu tukaenda tukafanya wimbo fulani hapo, producer akatuuliza mnaitwa nani, niwaite aje jina ya kisanii.
Mm.
Tukamwambia majina yetu ya kitambulisho. Akatuambia endeni mtafute jina angalau ombeni hata nini kitu kaa hiyo.
Mhm. Yeah.
So tukaomba Mungu akatupea jina Wapendwa Muziki. Then nilikuwa namkatia katia hiyo time but anajifanya.
Mm.
So mi nika move on. Nikaanza kuwa na mahusiano na cousin yake.
Oh.
Yeah. So because of time ilikuwa haiko on my side. So ni kama akasikia wivu, akaamua sasa yeye kunikatia.
Mm. Ah.
Yeah, akaniambia ananitaka, nikamwambia oh, ngoja kidogo nipige simu hapa ni dump mtu alafu tuongee. Nikapigia simu mwenye nilikuwa na date night, nikamdump, alafu tukaanza mahusiano na yeye.
Mm.
Sasa ilikuwaje kwa sababu ni kazini yake?
Okay, nilikuwa na date cousin yake and then cousin yake pia akanichosha kidogo, nikaendea dem mwingine.
Mm.
Sasa huo dem ndo nikadump.
Ah, okay.
Yeah.
Mhm.
Hapo nimekuelewa. Kabla tujaendelea, mi nataka kujua safari yenu ya kuja Tanzania.
Yes. Yeah.
Najua mmekuja kikazi.
Yeah.
Mhm.
So imekuwa rahisi kwenu kiasi gani na kama mlishawahi kuwa hapa kabla?
Uh-uh.
This is actually our first time in Tanzania
Yes, in Tanzania, yeah.
Mm.
and we are loving it. So what happened, Zabron Singers walitu invite kwa event yao ambayo ilikuwa juzi.
Okay.
Alafu tukaona kwa sababu hatujai kuja Tanzania, tusikuja.